Donald Trump na Kamala Harris wamepambana kwa mara ya kwanza kwenye mdahalo wa televisheni uliowakutanisha ana kwa ana baina ya mwanaume huyu aliyewahi kuwa rais na mwanamke huyu ambaye ni makamu wa rais. Wagombea wote hawa ni wagombea urais wa Marekani. Kamala Harris anatoka chama cha Democratic na Donald Trump anatoka chama cha Republican. Wamepambana kwenye mdahalo wa television usiku wa kuamkia Jumatano Septemba 11, 2024, kiasi cha miezi miwili kabla ya uchaguzi wa Novemba 5, 2024. Mdahalo huo wa kwanza baina yao umefanyika huko Philadelphia na kuyaweka mezani masuala muhimu ya uchaguzi wa Novemba ikiwemo uchumi, masuala ya usalama wa mipaka na uhamiaji, sheria za utoaji mimba, pia mzozo wa Mashariki ya Kati, vita vya Ukraine pamoja na masuala mengine ya kimataifa. Suala la kwanza kabisa ilikuwa ni uchumi, ambapo Harris alizungumzia historia ya maisha yake ya kukulia ndani ya familia ya kipato cha kati, akiwaahidi wapiga kura kwamba mpango wake wa uchumi utasaidia familia za aina hiyo, na amesema atazisaidia biashara ndogo na za kati pamoja na kupunguza kodi kwa familia za kipato cha wastani. Hoja hizo zilipingwa mara moja na Trump aliyeulaumu utawala wa Rais Joe Biden na Harris ambaye amekuwa makamu wake kwa kuuharibu uchumi. Trump amesema kiwango cha mfumuko wa bei kwa sasa nchini Marekani kinatisha na kujitapa kwamba alipokuwa madarakani kati ya mwaka 2017 hadi 2021 aliimarisha uchumi wa taifa hilo. Harris alijibu akisema mpango wa Trump tangu mwanzo hadi sasa ni kuwanufaisha wafanyabiashara wakubwa, na ikiwa atashinda itakuwa ni janga kwa watu wa kipato cha kati na maskini. Kuhusu swala zima la utoaji mimba, suala hilo tete la utoaji mimba limejadiliwa wakati wa mdahalo huo na Kamala Harris ambaye amefanya suala la huduma za afya, hasa haki za wanawake kutoa mimba, kuwa ajenda muhimu za kampeni yake. Alimkosoa Trump kwa msimamo wake kuhusu uavyaji wa mimba. Anasema mtu hahitaji kuiweka kando imani yake kukubali kwamba serikali na Donald Trump hapaswi kumwambia mwanamke nini anaweza kufanya na mwili wake. Kwenye majibu yake, Trump amewatuhumu wanachama wa Democratic kuwa na misimamo laini mno ya kiliberali, akidai baadhi yao wanaunga mkono utoaji mimba hata wakati wa kujifungua. Trump amejinasibu kuwa na uwezo wa kumaliza vita vya Ukraine na kukomesha wimbi la wahamiaji, na hoja hiyo ilifafanuliwa mara moja na mmoja wa waongozaji mdahalo alisema hakuna jimbo nchini Marekani linaloruhusu kuua mtoto akishazaliwa. Sasa kuhusu mizozo ya Ukraine na ule wa Mashariki ya Kati ambayo iliweza kujadiliwa kwenye mdahalo huo, nikianza na mzozo wa Urusi na Ukraine ambao unaendelea kwa zaidi ya miaka miwili, Trump amesema ataumaliza ndani ya siku chache tu ikiwa atachaguliwa. Anasema kama ningekuwa rais, mzozo huo usingetokea, Urusi isingethubutu kamwe. Ninamfahamu rais wa Urusi Vladimir Putin vizuri, asingethubutu, alisema Donald Trump. Harris kwa upande wake amesema washirika wa Marekani ndani ya Umoja wa Ulaya na Jumuiya ya Kujihami ya NATO wanashukuru kwamba Trump si rais wa Marekani, kwa sababu vinginevyo Putin angekuwa ameketi mjini Kiev na macho yake akizitazama sehemu nyingine za Ulaya, tena kwa kuanza na Poland. Na amemkabili Trump akimuita mwanasiasa muongo anayependa ukaribu na viongozi madikteta. Kwenye mzozo wa Mashariki ya Kati, Trump amesema kundi la Hamas lisingemudu kuishambulia Israeli iwapo angekuwa rais, kwa sababu alipokuwa madarakani alifanikiwa kuifilisi Iran ambayo inatajwa kuwa mfadhili mkubwa wa makundi ya wanamgambo ikiwemo Hamas na Hezbollah la Lebanon. Harris amesema ikiwa atashinda atashinikiza kupatikana mkataba wa kusitisha vita na kwamba sera yake ni kuundwa mataifa mawili ya Israeli na Palestina yatakayofanya mambo yake kwa amani. Wote wawili wameonyesha msimamo wa kuendelea kuisaidia Israeli ili kujilinda. Sasa tuchambue kwa kina kuhusu mgogoro ambao Donald Trump, mgombea urais, pamoja na Kamala Harris walizungumza. Nikimnukuu Donald Trump anasema, nataka vita vikome, nataka kusuluhisha vita mzozo wa Ukraine, nitasuluhisha hata kabla sijawa rais, Trump amesema kwenye mdahalo huo. Na pia anasema, nadhani ni maslahi bora ya Marekani kumaliza vita hivi mzozo wa Ukraine na kuifanya tu kujadili makubaliano, kwa sababu inabidi tukomeshe maisha haya yote ya wanadamu kuharibiwa, alisema alipokuwa akijibu swali kutoka kwa mtangazaji wa mdahalo huo wa television na mgombea urais wa chama cha Democratic Kamala Harris. Pia amemkosoa rais aliye madarakani Joe Biden kwa kukosa mawasiliano na Urusi kuhusu suluhu ya mzozo wa Ukraine. Anasema rais wa Marekani Joe Biden hakujua jinsi ya kuzungumza na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin, hakuwa na wazo la jinsi ya kuzuia mzozo wa Ukraine, na sasa una mamilioni ya watu waliokufa na ni tu inazidi kuwa mbaya, Trump alisema.
Kumbuka haya yote yamejiri kwenye mdahalo wa television na mgombea urais wa chama cha Democratic nchini Marekani, Kamala Harris, ambapo yeye alionyesha kwamba anadaiwa kuwa na uhusiano mzuri na Putin na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky, jambo ambalo litamruhusu kusuluhisha migogoro hiyo mara tu atakapoweza kuchaguliwa kuwa rais. Vile vile mgombea urais wa chama cha Democratic nchini Marekani Kamala Harris amekanusha madai ya mpinzani wake mgombea urais wa chama cha Republican Donald Trump kwamba alikutana na rais wa Urusi Vladimir Putin siku chache kabla ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Wakati wa mjadala wa televisheni, Trump alidai kwamba Harris alitumwa kujadili amani na kuongeza kwamba operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi ilianza siku tatu baadaye. Kulingana na toleo la mwanasiasa huyo, Harris alishindwa mazungumzo na Putin, ndio sababu Urusi imeanza operesheni yake maalum ya kijeshi, ikidaiwa kwa sababu kila kitu alichosema kilikuwa dhaifu na kijinga. Nilisema mwanzoni mwa mjadala huu utasikia rundo la uongo kutoka kwa mtu huyu Trump, na huo ni mwingine. Kumbuka mnamo Julai 22, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov, ambaye amefanya kazi na Putin tangu 2000, alisema kuwa hakumbuki mawasiliano yoyote kati ya kiongozi wa Urusi na Harris. Pia hakuna kutajwa kwenye wavuti ya Kremlin ya Putin kuwa na mawasiliano yoyote na Kamala Harris. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile katika mjadala huo baina ya Trump na Kamala Harris ulishuhudia pia vibweka na matamshi ya kuacha mdomo wazi wapiga kura. Wakati mmoja Trump alisikika akisema wahamiaji wanaoingia kupitia mpaka wa kusini wa Marekani wamefurika kiasi wameanza kuiba mbwa na paka kwenye maeneo wanayofikia na kuwafanya kitoweo. Kulikuwa vile vile na kutupiana vijembe na kudoboana. Harris alifanikiwa mara kadhaa kumfanya Trump ahamaki, ikiwa ni pamoja na pale aliposema wafuasi wa rais huyo wa zamani huondoka mapema kwenye mikutano yake ya kampeni kwa uchovu na kutoridhika na hotuba zake. Hoja hiyo inaonyesha ilimuingia rohoni Trump. Alionyesha dhahiri amekasirika na alimjibu Harris kwa rekodi ya mikutano yake ni ya kihistoria kuliko mgombea huyo wa Democratic. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.